Wa West TV.
Kwa mimi kama mujibu wangu mimi, nachowaombea Simba leo wakutane nacho kama hiki ambacho tunakutana nacho sisi Yanga, na kama kwa sababu wenzetu wanatembea na panado kabisa, najua watajiandaa, lakini kilichotukuta sisi jana kinanyong'onyeza kwa timu kubwa kufungwa na timu ndogo kama Ihefu, tena kwa kuidharau kwa kufanya rotation ya wachezaji zaidi ya 8 iliniuma, na hasa pale ambapo ilipofunga goli la pili tukapoteza mpaka plani, tukaacha pira biriani. Bora hata tungefunga tucheze biriani, tukaanza kucheza pira gimbi, pira butua butua, tukawa tumepotea tena mpaka kwenye shepu yetu ya kucheza. Ndio maana leo watani wanakuja wanatamba, ni kwa sababu ya sisi jana kutoka, yani tulilazimishwa. Na kweli kufunga kunauma, lakini tugange yajayo. Kilichofanyika jana, narudia tena, ile ni changamoto na ni changamoto ndogo sana, ni sawa sawa kwenye urembo mtu kaenda kukata kucha, ni kawaida tu kutokea, hasa kufungwa na timu ndogo kama Ihefu, timu ambayo inajitafuta ishuke daraja. Kwa wana Yanga mtulie, Yanga ni kubwa na kombe tutatetea, na hii imewafanya hata wale wachezaji wa Yanga wakumbuke kumbe mechi haijaisha mpaka ishe, na mechi haitakiwi kudharauliwa. Kwa jana tuliingia tukijiona ni wakubwa, lakini Ihefu walitukumbusha kuwa wao wana benchi la ufundi bovu, lakini wana kamati ya ufundi nzuri. Kamati ya ufundi jana ndio iliamua ile mechi. Kwa mara ya kwanza jana mimi kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto anakabia macho kweli anaenda kufunga chadi ile pili. Ile ni kamati ya ufundi, labda aliona ni kivuli cha mtu, kumbe alikuwa ni mtu. Kwa hiyo hapa ni wapongeze Ihefu. Kuna mambo yalifanyika mengine hatuwezi sema, lakini kwa sisi wana Yanga tuwasemee yote, tugange yajayo, kwa sababu mpira wa miguu haya matokeo yote yapo, ya kufungwa yapo, ya kushinda yapo, ila haya ndio matokeo mabaya zaidi, huwa yanaumiza sana, na hasa ukifungwa Simba akiwa hajacheza, na kesho Simba akishinda leo, nadhani kesho patakuwa pagumu sana, ila tutazoea kwa sababu tuna hakika Simba ana pointi zetu 6 na tutazichukua kwa nguvu na jasho ya damu. Narudia tena, pointi za Simba ziko 6, tutazichukua kwa nguvu, jasho na damu ya Simba. Hapo hata laumiwa mtu, hata laumiwa yoyote, itapigwa pira gimbi, pira biriani, pira kachori. Simba ana pointi zetu 6 kwa sababu tayari 3 tumepoteza jana. Sasa lazima tutafute sehemu ya kwenda kujiliwaza. Huwezi kwenda kujiliwaza kwa mnyonge kama Ihefu, utamtafuta huyu anajitafuta tafuta na wewe ukamkandamize, ili baadaye unaotimiza malengo usije ukaonekana kuna kitu. Maana sasa hivi wanasema Yanga iliyocheza jana ni Yanga ni Yanga ambaye ya pangu pakavu ya mchuzi. Mwenyekiti na wajumbe, kilichotokea jana ni kweli kila jina naweza tukaitwa, lakini niwakumbushe ile mechi ya jana imeisha. Kwa mara ya kwanza jana niliona Gamondi kaweka sura ya Warusi, yani ile sura kanuna muda wote, yani yuko hivi. Kwa hiyo pale anaashiria kazi yake inatiwa mchanga, na kuna watu kawaamini wachache wanatia kazi yake mchanga. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi